A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina wa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli ya rabbi. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake nyingi na mapenzi yake makubwa juu yetu. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wale watakaosikiliza maneno na kufuata ya haki na kuacha ya batil. Leo ndugu wapenzi, mada yetu kutofahamu unayopitia. Hauyafahamu wala hutoyafahamu, lakini wewe yakubali, yachukulie vizuri, yote ni kheri. Iman inatusaidia sana pale tunapopitia mambo na hatuelewi kwa nini mambo hayo yanatupitia kwenye maisha yetu. Kama si imani ya nguvu, utaweza kukufuru, utajidhuru, utajidhulumu, au utakimbia watu, au utakimbilia watu, au utafanya mambo yenye hasara. Yote hii ni imani kuwa dhaifu. Si kama hatuna imani, tunayo imani, lakini imani yatakapandishwa, imani yatakachekiwa, imani yataka saa yote iwe ya hali ya juu ya kuweza kujilinda wewe na mabaya. Imani ikiwa na nguvu, ndio pale unapopitia ya kupitia na ukawa radhi, ukakubali, ukanyamaza, ukajua huna la kufanya, yote yametoka kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala hajasema tutafahamu maisha au tutayajua maisha yako vipi, lakini amesema atatujaribu kwa kila jambo. Atatujaribu kwa mali yetu, kwa watoto wetu, kwa nafsi zetu. Yote hayo ni majaribio, na imani yako ndio itakakueleza kuwa haya yote ni mitihani ninayopitia, na Allah ananipenda, ananisafisha, ananivuta karibu yake, wala sio dhulma. Dhulma ni pale unapojidhulumu wewe baada ya kupata mitihani hiyo na ukakimbia kwa waliokuwa hawafai, au ukasema yaliyokuwa hayafai, au ukenda kulikokuwa hakufai. Kwa hivyo ukakimbia kwa wengine badala ya kukimbia kwa Allah unapopata mitihani ya aina yoyote, na kulalamika sana mpaka ukamtia makosani Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukasema nimekosa nini? Nimefanya nini? Kwa nini mimi? Masuala haya hayamjii mwenye imani iliyokuwa ya nguvu. Manabii walijaribiwa, lakini hawakusema kwa nini mimi? Kwa nini kila siku? Kwa nini mazito haya? Lakini walijilaumu nafsi zao walipokuwa hawajafahamu mitihani wenyewe. Na mimi na wewe imani zetu dhaifu, ila saa yote tuzijaddid, tuzirenew, kama unavyorenew vitu vinapo expire, vinapokwisha. Una renew passport yako, una renew bataka shakhsia yako. Kwa hivyo na imani pia yataka uirenew kila wakati na kila mara. Au dhulma pia ni pale unapozidharau neema na kujiona wewe hodari, au pale unaposema na enjoy na kumbe ni maasi unayafanya, unayapenda. Halafu Mwenyezi Mungu anapokushtua akataka kukurudisha nyuma ili ufuate njia ya haki, wewe ukahisi kuwa yalokufika ni mabaya. Lolote linalokufika hautalifahamu, lakini mara nyingine rewind kaseti yako ufikirie, niliishi vipi? Nilifanya nini? Sote tunapitia mambo mengi, lakini tofauti tofauti, na muamala wetu pia juu ya hayo mitihani ni tofauti, kila mmoja anavyochukulia yale anayoyapitia. Japo tunaweza kuwa tuna mashakil namna moja, Wewe unapitia mashakili ya mume na wenzako wengine wanapitia mashakili ya mume, lakini hayafanani mambo yetu. Au mashakili ya mke, ya watoto, ya ndugu, ya jirani, ya kazini. Yote hayo mitihani namna hiyo tunaweza kupitia sote. Lakini vipi kila mmoja atachukulia na atayakubali au atayakataa ni namna tofauti. Na tofauti hii yetu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni vipi tunafanya hiyo mitihani na vipi tunasubiria. Ulivyokuwa skuli au shule ulikuwa unafanya mitihani, lakini mtihani ule ule watoto wa safu nzima wanafanya masuala yale yale, wote wanayajibu, lakini tofauti yao ni vipi walijibu masuala yale. Kwa hivyo zikija results au majibu yakitoka, ndio ukakuta daraja ziko mbalimbali. Kwa nini ziwe daraja mbali na masuala yalikuwa sawa? Ni kwa sababu vipi mimi nimejibu masuala yale na mwenzangu vipi amejibu masuala yake. Kwa hivyo na mitihani ya dunia ni hivyo hivyo. We utakuwa unapitia mushkila na mimi napitia mushkila ilokuwa sawa sawa, lakini mimi nikachukulia vingine na wewe ukachukulia vingine. Kwa hivyo natija yako itakuwa mbali na yangu itakuwa mbali. Na mara nyingine mtihani wako ni mdogo, lakini kubabaika kwako ni kukubwa, na mwingine ana mtihani mkubwa na mzito, lakini ukamwona baridi, ametulia, anacheka, amepata sakina. Tofauti ni vipi tumechukulia mambo haya. Utamwona mtu amefurahi, anacheka, we unafikiri huyu ana raha duniani, lakini la, ana mengi anabeba. Hakuna ambaye hapitii mitihani. Sote tunapitia mitihani na sote tunajaribiwa. Na nakwambia mara nyingine ya kwako wewe madogo, basi yote unayopitia hutoyafahamu, lakini utayafahamu utakapowatizama waliopitia makubwa kuliko wewe. Yote unayopitia si wewe wa kwanza wala si wewe wa mwisho. Wako watu walipitia na wako watu watapitia. Unaona kuwa vyote maishani mwako vina shekisheki kwa kuwa unapitia kitu fulani, haviko sawa, huna nguvu na bado huelewi nini kinaendelea. Unadhani labda ni mwisho wa dunia, wala sio mwisho wa maisha yako tu, lakini unafikiri labda dunia inakwisha kwa sababu mimi nimepewa mtihani fulani. La, yatakwisha. Ama yatakwisha hayo unayopitia, ama utakwisha wewe. Lakini unataka vipi ukaone Allah aliyokuandalia? Ikiwa mtihani utauchukulia vizuri na utakwisha, jaza yako inakungoja. Na ikiwa mtihani bado utaendelea na wewe utaondoka, lakini uliukubali na ukasubiri, pia jaza yako utaiona. Kwa hivyo saa yote tufikirie tunataka kuona nini kwa Allah, tunataraji malipo gani kwa Allah. Si muhimu kwa watu, si muhimu duniani, si muhimu lolote, lakini ilokuwa muhimu ni kuwa mimi ni fuzu, ni pasi. Kama ulivyopasi mitihani ya shule, ulisoma, ulifanya bidii, uliogopa. Siku ya mtihani unaijua, lakini ukaogopa. Lakini majuhudi yako ilikuwa kubwa, ukaweza kupasi kwa majumua nzuri ya juu kabisa na kuwashinda wote. Basi na hii mitihani ya dunia ni hivyo hivyo, tuwashinde wote, tuwe sisi tuko juu. Yote haya ni mushkila wa imani yetu tu, wala si hoja kuwa unasali, unasoma Qur'ani, unafunga sana. La, hizo ni ibada ambazo ni amudi din, ni nguzo za Uislamu. Sio kuwa wewe unasali hautapewa mitihani, sio kuwa wewe unafunga sana hautapewa mitihani. Wabora walikuwa mitume, nakwambia, na wote walipitia makubwa na makubwa kuliko yetu, lakini hawakuiacha kazi waliopewa. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja hakusema basi nimechoka, watu wananiadhibu, wananipiga, wananitukana, Na ye kwa nini yote? Kwa kutangaza haki. Itakuwa mimi na wewe? Basi je, wamwamini Allah? Vipi imani hiyo? Na hutaki kuyakubali unayoyapitia? Najua unadhani kuwa sio haki mimi kupitia haya. Akili inakwambia hivyo. Na huyo ni sheitani, ni Iblis. Kwani we nani ambaye hutopitia mambo duniani? Lakini vipi ulikuwa kabla hujapitia yote hayo? Kumbuka, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bianfusihim. Allah habadili kitu kwenye maisha yako mpaka wewe ubadili hiyo nafsi. Kwa hivyo umejaza nini mahali pa imani? Umejaza dunia na ubora na kibri na jeuri na kujiona wewe? La, toa yote hayo, mjaze Allah subhanahu wa ta'ala na amri zake. Yatakupitia mitihani, utaikubali, utakuwa radhi, utakaa kitako utulie. Utafanya mtihani wako vizuri na utapata majmuu a'la. Kwa hivyo sasa basi umejaza nini kwenye hiyo nafsi ambao ni nyumba ya iman, si nyumba ya chochote chengine kilichobakia? Ulikuwa unadhani mimi hayanipati, maana mie hodari. Ukiwacheka wale wanaopitia mazito na mashakil, kusahau kuwa mambo huzunguka. Kuna baadhi ya binadamu wakiwaona wenzao wapitia mashakil, wanasema alitaka mwenyewe, shauri yake, yastahil. La, ulijiona we hayatakufikia? Dunia dawar, dunia inazunguka, na ikija ikikuzungukia, kwa kuwa ulicheka watu na kudharau watu, basi itakuzungukia wewe vibaya, itakulekeza upande wa joto na shida sana. Kwa hivyo usiseme mie hayanifiki, mie hodari. Ulimuona mwenzako mume wake ameoa, ukacheka ukafurahi, ukasema stahil, hajui kuweka mume. La, si hiyo sababu. Mwanamume akitaka kuoa ana sababu zake mwenyewe, anazijua, si lolote si chochote. Anaweza kuacha mwanamke hodari, mwanamke mzuri, mwanamke mwenye sifa zote nzuri, akaenda kuangukia kwenye tope na kwenye uchafu, na akakaa akatulia. Wewe mwanamke uliachwa akaenda akaolewa mwingine, hautofahamu kwa nini. Na wewe uliyechukua mume ukaolewa ukadhani wewe labda hodari kuliko yule, hautofahamu, si kwa uhodari wako. Au ulomuona anapitia mitihani ya watoto, mitihani ya ndugu, mitihani ya majirani, mitihani ya kazi, ukaona labda yule ni mjinga. La, si ujinga. Hautofahamu kwa nini mwenzako anapitia yale mpaka ya kupitie na wewe. Lakini we utalia, we utababaika, we utahuzunika, we utapita ukishtaki. Labda mwenzako alinyamaza. Nasema shule, ukipewa mitihani unakuwa kimya, na mwalimu pia kimya, na kuzungukia na kutizama tu unaandika nini. Basi na sasa nyamaza tu na umuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala akusahilishie. Kama ulivyokuwa unafanya mtihani wa shule, unazungumza na karatasi yako na kalamu inafanya kazi. Kwa hivyo sasa zungumza na nafsi yako na akili yako, useme haya yanatoka kwa Allah na yeye ndiye anayejua sababu kubwa kwa nini. Unapitia mambo unaona mabaya, lakini si mabaya. Hakuna baya litokalo kwa Allah, hakuna baya, yote ni mazuri. Kwa hivyo kama ulivyonyamaza wakati wa kufanya mitihani ya shule, na sasa nyamaza, umlilie Allah, umuombe Allah, yuko karibu yako sana. Anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam nini? Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an, lakini falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Umesikiliza amri? Unazifuata amri?
Unafanya ya sawa, basi khalas, huko kwenye shida, huko kwenye tabu. Ni neema hizo pia unazipitia. Sasa ndio wakati wa Iblisi kupata fursa ya kukuangusha. Usimpe nafasi, usimpe fursa. Maana ukipatikana na mtihani hawakujii wote, kwanza atakujia ni Iblisi. Ndio mgeni wa kwanza utakaye kumuona. Anakuja na kuwaswas, anakuja na kuambia maneno, anakuja na kuzungusha akili yako na moyo wako. Ikiwa imani dhaifu, utaanguka chini. Usimpe fursa. Halafu watakujia maiblisi al-ins, na wao pia wakupe maneno yao, lakini usiwasikilize. Hawakufai, hawakudhuru. Na ikiwa ni binadamu pia ndiye anayekukera na kukupa tabu, pia lazima ufahamu hutoweza kuzikimbia dhulma za binadamu abadan. Madhali unaishi hapa duniani na binadamu, huishi na wanyama wewe. Utapata misukosuko ya binadamu, ni katika mitihani. Yule akukere, yule akutukane, yule akudhulumu, yule akufanyie. Ni Allah tu subhanahu wa ta'ala aliyekuwa hatokukera wala hatokudhulumu. Japo wewe binadamu unamkera na kumdhulumu Allah saa yote, kwa kula haramu, kwa kushika haramu, kwa kutazama haramu, kwa kufuata haramu. Halafu isitoshe na dhulma kubwa ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, ukamwekea wasaidizi. Sisi binadamu tunamdhulumu Allah, tunamkosea, tunamkera, lakini Allah hatukeri abadan wala hatudhulumu abadan. Usimwamini binadamu yoyote, awe ni mume wako, ni mke wako, ni mwanao, ni nani, watakukera tu siku moja au wakati mmoja. Hakuna guarantee kwa hautopata makero kwa binadamu awe yoyote. Anayekupenda kufa, lakini kesho anaweza kukufanyia jambo akasahau yote yale aliyokuwa anakufanyia mazuri. Alikuwa anakupenda, hawezi kukukosa, lakini akaweza kukukimbia na asijali. Wala usiseme vipi nitaishi bila ya wewe, yani fulani, nini nitafanya bila ya wewe ukiondoka? La, wote hao hawakufai ila Allah subhanahu wa ta'ala. Ni Allah tu ndiye huwezi kumkosa wala kumkimbia. Unamhitajia, nguvu yako yote anayo Allah. Umesimama ajili ya Allah, na unayoyafanya yote ni kwa ajili ya Allah. Kwa hivyo Allah atakuondolea yote mazito, lakini tena utakuwa vipi? Utakuwa vipi mambo yakikaa sawa? Kwa hivyo hautofahamu pale mitihani inapokupitia, na wala hutofahamu na wala huna haja ya kufahamu. La kufahamu ni wewe kukaa karibu ya Allah na kuzidisha imani yako tu basi. Allah atakuinua daraja ya juu, lakini mushkila ni wewe binadamu, utamshukuru? Wengi walipitia makubwa kuliko hayo yako wewe, tena Allah akawafanyia wepesi, akawafungulia, akawapa kheri nyingi kuliko walizokuwa nazo. Mifano tunayo ya manabii. Nabii Ayub alayhi salam, baada ya mitihani mizito aliyopewa ya kila aina, lakini faraji ilikuja na akazidishiwa mengi. Basi na sisi pia tukiwa waja wema na kufanya khairat, kwa Allah hazipotei, hakupotei kitu kikubwa, kidogo, kibaya, kizuri, viko recorded. Usisahau, binadamu ndiye unayesahau, Allah hasahau abadan. Kwa hivyo Allah anakuambia wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum, wa unayechukia hayo yalokupitia mazito, mabaya, siyawezi, la khairi. Unataka yapi yale uyatakayo wewe? Allah anakuambia wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, na ukapenda nipate hichi, nifanye hivi, niwe na fulani, lakini kumbe ni shar. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, na Allah ndiye anayejua wala sisi hatujui. Allah ndiye anayefahamu wala sisi hatutofahamu.
Tunapita kwenye ardhi ni njia. Njiani unafahamu vitu gani? Unaviona, unaona mambo yanafanyika, watu wanakwenda, watu wanarudi, ufahamu. Basi naye kupitia ni njia, hautoyafahamu. Lakini usishikilie mimi ningepata kitu fulani, ingekuwa kitu fulani, la, sio kheri yako. Usikae na kuhuzunika tu. Baada ya kila mtihani huwa kuna kheri, ikiwa tutauchukulia mtihani kikheri. La tutauchukulia mtihani kishar, basi hakuna illa shar. Siamu ya Ramadhani inakuja ni mtihani kwetu, ni wakati ambao chakula tunacho tumekiacha. Kwa nini? Kwa sababu tupate ridha za Allah. Tuna mengi ya kufanya, lakini tunajizuia wakati huu kwa sababu ni mtihani Allah katupa. Hamuna ruhusa ya kula, hamna ruhusa ya kula, hamna ruhusa ya kufanya, hamna ruhusa hata ya kustarehe mke na mume, na nyinyi halali bainkum. Tukatii amri hiyo, ni mtihani mkubwa, tukamaliza. Lakini baada ya mtihani huo, mwisho tukapata furaha ya kupewa sikukuu, siku kubwa, siku ya jazaa. Hakadha mtihani wa haji. Haji ni mtihani mkubwa. Wanakwenda watu kama walivyokwenda ndivyo wanavyorudi. Lakini haji aloisifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, haji mabrur, iliyokuwa dhambi zako zimesamehewa, maana umehiji kwa shurut. Lakini baada ya yote hayo pia ukapewa Eid al-Adha, ambayo Eid ni siku kubwa ya Kiislamu. Jazaa zinatoka kwa Allah, sio kwa binadamu. Lakini baada ya mitihani mizito mizito, sio kwa wale wanaofunga tu au wanaokwenda tu haja alafu wakarudi wanavyorudi, la, ni kwa wale wanaofunga siyam iliyosifiwa, jazaa yake ni pepo, na waliohiji hija iliyokuwa ya sawa, jazaa yake pia ni pepo. Kwa hivyo wanapata zawadi ya sikukuu na zawadi ya pepo. Mwenyezi Mungu atujalie minhum ya Rabbi. Watazame wale wanaopitia mazito makubwa, nasema utashukuru. Mtihani wako unauona ni mkubwa, sababu unautazama tu saa yote na kuufikiria na kusahau kufanya kheri nyingine, au kusahau kuzitizama kheri nyingine ulizonazo. Ikiwa ni mtihani ni mmoja uliopewa, lakini neema ni ngapi ulizonazo? Kwa kila wakati, inshallah kila mwezi unapewa mtihani, lakini katika huo mwezi mtihani ni mmoja, lakini neema ni nyingi ulizonazo. Pumzi kwa mwezi mmoja unaivuta mara ngapi? Na pumzi mbaya inatoka mara ngapi? Neema ya chakula unakula mara ngapi? Na neema ya uchafu unatoka ndani ya mwili wako mara ngapi? Basi usikae ukalia, maana hufahamu mitihani unaopitia ambayo hukuifikiria, ukasahau neema unazopitia ambazo zataka shukrani. Na shukrani hiyo ni kuzidisha iman na ukamshukuru Allah saa yote. Hakupi kwa sababu wewe ni hodari, anakupa kwa sababu wewe ni mja wake, na amesema nitawajaribu waja wangu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atujalie tuwe radhi tunayopitia, hatutayafahamu lakini tuyakubali, tuwe radhi ili tukapate jazaa kubwa iliyoko huko mbele inayotungoja inshallah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.